Za NTV Mashinani, maafisa wa polisi wanaosimamia mitihani ya kitaifa kote nchini wameelekezwa kuzingatia kwa makini kanuni za mitihani na kuepuka kutumia simu zao za mkononi wakati wa mtihani. KNEC imesisitiza kuwa matumizi ya simu na mawasiliano yasiyoidhinishwa katika vituo vya mitihani yanaweza kuhatarisha usalama wa mitihani, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Winnie Chepkemoi kutoka kaunti ya Kericho.
Huku watahiniwa wa kidato cha nne wanapoendelea na mitihani yao ya kitaifa ya KCSE, idara ya polisi imetoa wito kwa maafisa wa polisi wanaolinda wanafunzi na pia karatasi ya mitihani kutotumia simu wakati mtihani unaendelea.
Good morning once again.
This time your phone will be treated like what? An exhibit. Itawekwa kwa nini? Itafungiwa. So we don't expect kuona picha mnapiga piga kwa mitandao, that is inviting us. Ya kwamba mungali muko nasi. Let us obey strictly on that. Those are the rules and the guidelines. Kwa hiyo center hatutaki kuona nini? Mtu na simu. When it is required ndio mtaenda itole.
We have about over 3,000 students ambayo wanafanya mtihani this time round, na tuko na wale ambao wana benefit, wanapata scholarship kutoka kwetu. We also have orphans, about 200 of them, ambayo tunawasomesha, ambaye pia hawalipi kitu, hata they don't even apply. So ningependa kusema kwamba wale wa form 4 day school tunaendelea, naanza kufanya hesabu yangu ili next year turudi tuteremke form 3.
Hadi sasa hakuna tukio limeripotiwa kuhusiana na mitihani hiyo ya kitaifa ya KCSE. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho, langu jina ni Winnie Chepkemoi.
Changamoto.